Mkurugenzi mpya wa shirika la upelelezi la Marekani FBI Kash Patel amewataka wafanyakazi wa shirika hilo kutojibu barua pepe yaani email kuhusiana na utendaji kazi wao wa kila wiki kama ilivyoelekezwa na Elon Musk. Elon Musk ambaye ni msimamizi wa idara ya ufanisi wa serikali Doge chini ya uongozi wa Rais Donald Trump aliagiza wafanyakazi wote nchini humo kuwasilisha ripoti ya utendaji kazi wao wa kila wiki kupitia email kwenda ofisi ya usimamizi wa wafanyakazi OPM nchini humo. Kutokana na amri hiyo, maelfu ya wafanyakazi katika serikali ya shirikisho yani Federal Government walipewa saa 48 pekee kuwasilisha ripoti ya utendaji kazi wao kwenda ofisi ya usimamizi wa wafanyakazi OPM, hali iliyozua sintofahamu. Hata hivyo, Patel ambaye alithibitishwa na Seneti siku ya Alhamisi jana Jumapili Februari 23 amepingana na ombi hilo. Kwa mujibu wa tovuti ya ABC News, FBI ilikuwa inasubiri mwongozo wa ziada kutoka Wizara ya Sheria kuhusu hatua zinazofuata kwenye ombi hilo. Na nukuu, wafanyakazi wa FBI huenda walipokea barua pepe kutoka OPM ikiomba taarifa, aliandika Patel kwenye akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter. FBI kupitia ofisi ya mkurugenzi inasimamia michakato yote ya mapitio na itafanya tathmini kulingana na taratibu zake iwapo na lini taarifa zaidi zinahitajika. Taratibu majibu kwa sasa, tafadhali simamieni majibu yote yasitoke nje ya ofisi. Ujumbe wa Patel ulitolewa wakati ripoti zilizoibuka Jumapili zikidai kuwa anatarajiwa kuteuliwa kuwa kaimu mkuu wa idara ya usimamizi wa vilevi, silaha na tumbaku ATF, shirika ambalo utekelezaji wa sheria wa ndani liko chini ya Wizara ya Sheria kama FBI. Wakati huo huo, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali katika wilaya ya Mashariki ya New York, John Durham, pia aliwaambia wafanyakazi wake wasubiri kabla ya kujibu barua pepe hizo. Na nukuu, bila shaka sehemu kubwa ya kazi yetu inahusiana na utekelezaji wa sheria pamoja na kazi nyingi za siri, hivyo hata tukichukulia hili kwa uhalali, tunapaswa kuwa na waangalifu jinsi tunavyojibu ombi hili, Durham aliandika katika chapisho lake. Kama ilivyoelekezwa, muda wa mwisho ni Jumatatu saa 5:59 usiku, kwa hivyo bado tuna muda wa kutosha, alisema Durham, mwisho wa kunukuu. Wizara ya Ulinzi DoD pia iliripotiwa kuwaambia wafanyakazi wake pia wasijibu barua pepe kutoka ofisi ya Elon Musk. Na nukuu, Wizara ya Ulinzi inawajibika kupitia utendaji kazi wa wafanyakazi wake na itafanya mapitio kulingana na taratibu zilizowekwa, alisema naibu katibu wa wizara anayesimamia wafanyakazi na utayari, kulingana na ripoti ya Natasha Bertrand wa CNN. Mwisho wa kunukuu. Iwapo na lini itahitajika, wizara itaratibu majibu kwa barua pepe mliopokea kutoka OPM. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Robert F. Kennedy Jr. ambaye ni katibu wa afya katika taifa hilo katika utawala wa Trump hakufuata nyayo za Patel, Durham na wizara ya ulinzi. Kennedy Jr. aliwataka wafanyakazi wake kutii agizo hilo kulingana na nakala ya barua pepe inayoripotiwa na Sam Stein wa The Bulwark. Hii ni barua pepe halali, ofisi ya Kennedy Jr. iliwaambia wafanyakazi wake, tafadhali isomeni na mjibu kulingana na maelekezo yaliyotolewa. Mwisho wa kunukuu. Elon Musk ambaye amepewa jukumu la kupunguza gharama za serikali katika muhula wa pili wa Trump alitangaza ombi hilo lisilo la kawaida kupitia mtandao wake wa kijamii siku ya Jumamosi. Na nukuu, kulingana na maagizo ya Trump, wafanyakazi wote wa shirikisho hivi karibuni watapokea barua pepe inayoomba kueleza walichofanya kwa wiki iliyopita, Musk aliandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, ambayo yeye ndiye mmiliki wake. Muda mfupi baadaye, wafanyakazi wa serikali ya shirikisho wakiwemo wa baadhi ya majaji, watumishi wa mahakama na maofisa wa magereza ya shirikisho walipokea barua pepe yenye mistari mitatu tu inayosomeka na inukuu, tafadhali jibu barua pepe hii na takriban hoja tano kuhusu kile ulichofanikiwa wiki iliyopita na umjulishe meneja wako, ulisema ujumbe huo. Mwisho wa kunukuu. Muda wa mwisho kwa kujibu ulitajwa kuwa ni Jumatatu saa 5:59 usiku, ingawa barua pepe hiyo haikutajwa juu ya tishio la Musk kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wale watakaoshindwa kutii amri hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na uongozi mpya wa Rais Donald Trump na wasaidizi wake akiwemo Elon Musk ambaye amepewa idara ya ufanisi maarufu kama Doge. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.